Katika red carpet pale.
Tukazungumza pale tukayajenga tukayajua mambo ya Huba Huru, gala upendo utawala.
Yeah.
Sisi tutawalishe upendo hapa kwa red carpet hii the Superdome.
Kwanza ongeleni, mmependeza sana.
Asante sana, tunamshukuru Mungu.
Sawa, sisi tuko hapa wanahabari, lengo zaidi tutaka mtupe taarifa kwa nini mliamua kufanya shughuli kubwa na adhimu kama hii, masuala ya upendo na kukutanisha wanawake tu. Tuanze Rijalo.
Ubahuru Gala kama inavyosema yenyewe, lengo ilikuwa ni kukutanisha wanawake, kuondoa dhana inayosema adui wa mwanamke ni mwanamke. Na ndio maana kama umefuatilia tukio zima, hiyo ndio ilikuwa theme yetu. Tunataka wanawake waungane, tunataka wanawake wawe wamoja, tunataka wanawake washirikiane, tunataka wanawake wapambane. Tunataka mapambano yao wapeane fursa, wapeane michongo ili waweze kufanikiwa kwenye safari zao za kila siku. Kwa ndio ilikuwa lengo. Kwa hiyo leo tumevunja lile na tumefanikiwa kwa ukubwa. Na nadhani wote mmeona watu wametuitikia, viongozi wa serikali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, mawaziri, watu wa kila aina mliowaona hapa, wasanii, watu wengi maarufu wamekuja, lakini pia Clouds Media Group, wafanyakazi wake na viongozi wote walikuwepo hapa. Lengo ni kuhakikisha kwamba kweli tunavunja ile dhana ya kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Na umeuliza why tumeamua kufanya hivi. Lulu ni rafiki yangu sana na ni mtu ambaye ananisupport sana. Watu wengi hawajui hichi kitu. Leo nataka niwaambie, Lulu Diva ndiye mtu maarufu wa kwanza mwanamke kuiposti Ubahuru. Hichi kitu watu wengi hawafahamu. Ila nahisi mimi na Lulu tumekutana barabarani. Lulu ndiye mtu wa kwanza maarufu mwanamke kuipost Ubahuru kwenye peji yake ya Instagram. Tena mdau, peji kubwa na followers milioni na something. Alipost, aliniamini kwa mara ya kwanza Lulu Diva. Kwa upande wa wanawake, upande wa wanaume alikuwa ni Soudy Brown. Ila kwa upande wa wanawake Lulu Diva ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kunipost. Na sikumlipa, sikumuomba, kwa mapenzi yake. So huyu ni familia wa Ubahuru. Leo Ubahuru wakati kwenda kutimiza miaka 5, why nisiwe na Lulu Diva pembeni yangu? Mtu ambaye alinisupport, mtu ambaye alijitoa kwangu kwa hali na mali. Dili yangu ya kwanza mimi na sign ya hela nyingi. Dili yangu ya kwanza na ya hela nyingi na sign ni Lulu Diva ndo alinipeleka. Sio, mnanielewa? Yaani mimi naanza kuingiza kipato kupitia kazi yangu ya kwanza, nasema hii fedha nyingi nimeingiza, ni Lulu Diva ndo kanipeleka. Na muulize atakwambieni hakuna commission hata 100 alopata kwenye hiyo kazi. So why asiwe pembeni yangu? So niko naye pembeni yangu leo kwa sababu ndiye mwanamke ambaye alisupport kazi yangu na umaarufu wake na ukubwa wake, alisupport mpaka leo hii niko hapa. That's why she there.
Sawa, Lulu Diva, ukiwa kama mtu wa kwanza ambaye umesupport na umepost na mpaka hakisha leo miaka 5 imetimiza, ulitarajia haya matarajio ya miaka 5 na siku ya kwanza mpaka una post uliwaza kufikia malengo haya mpaka ukaamua kufanya ambacho ulikifanya kipindi hicho?
Mi toka siku ya kwanza nimeanza kumsikia Khan, nilitambua ana kitu ambacho watu wengi bado hawajafahamu na ana kitu ndani yake. Khan ni mtu ambaye anaweza kulibeba jambo, analibeba kwa undani na likawa kubwa na likawagusa. Niliona hivyo hata kwenye baadhi tu ya vitu vyangu. Binafsi yangu mimi nimepitia vitu vingi sana, na kuna nyakati ambazo nilipitia, nilivyogeuka nyuma nilikuta watu wote wamenikimbia. Lakini alikuwepo kunisapoti. Nadhani ni hivyo binadamu. Unajua mimi ninapoona nafasi kwamba kijana anapambana, Khan ni mpambanaji. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu na ninampongeza hata na yeye kwa ambavyo yeye alipofika sasa hivi. Ukiangalia jina lake, kazi anazozifanya, lakini pia ni mtu ambaye ana weledi na juhudi sana. Ni mtu ambaye anajitoa, anajituma kwa watu, anafanya kazi za watu, namuona kwenye vitu vya watu. Hicho ndo kinachomfanya mtu azidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo hata mimi nilivyokuwa namuona kwa mara ya kwanza, kutokana na anavyoongea, anavyofikisha ujumbe, tenzi anazozitumia, nilijua kabisa kwamba hii si kawaida. Na sisi hapa Tanzania tuna uchache na uhaba wa watu wa design yake. Kwa hiyo ni lazima akipata nafasi ataitumia vizuri. Na alivyofika Clouds basi kweli ilimfungulia dunia. Clouds inafungulia watu dunia, na kwa Khan imemfungulia dunia kwa kiasi kikubwa sana. Na nimpongeze na aendelee hivyo hivyo, na anapopata nafasi ya kuwashika vijana wengine kama yeye asiache kuwapa elimu au kuwashika mkono.
Sawa, tunafika hapa.
Na pia umesema kuhusiana na usawa kwa wanawake, amesema Khan hapa. Wewe ni kati ya mwanamke ambaye pia unajuhudi sana kwenye kazi zako. Unafikiri labda kwenye ile swala umeshawahi labda kuwa kwenye rumors tofauti tofauti na wanawake wenzako na pia kuwaweka sawa kwenye issue kama hii hapa na wenyewe pia wa participate kwenye issue?
Sijaelewa swali, samahani.
Inamaanisha kwamba yani wanawake tumeona kabisa kwamba mna sasa hivi kidogo mna nguvu kubwa sana kwenye jamii. Mshawahi labda kuwashirikisha wanawake tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti na kuliweka sawa hii swala kama hili?
Mi naona anafanya hivyo, na hata hiki alichokifanya leo ni ameshirikisha wanawake. Ukiangalia asilimia kubwa ya watu ambao wa nchi hiyo waliofika hapa ni wanawake, na ni wanawake wa ngazi tofauti tofauti, kuanzia chini mpaka juu, kuanzia wanasiasa, wafanyabiashara, watu wa vikoba, watu wa mama ntilie, wote wamehusika hapa.
Nchi nzima mpaka wauza vitumbua.
Kwa hiyo hiyo ni nafasi kubwa na ni platform kubwa, na nadhani kwa watu walioweza kufika hapa kuna vitu vingi wameondoka nacho. Yaani kama ulikuja na kitu, ulikuja tupu, basi hukuondoka kabisa tupu. Utaondoka kuna kitu kimoja hapo umeondoka nacho. Aidha umeondoka na namba ya mtu ambaye unajua atakusaidia kesho, au umeondoka na maneno ambayo yameambiwa pale ambayo ni ya busara. Umepata chakula cha ubongo, umepata chakula cha kichwa cha akili. Kwa hiyo mimi nadhani kwa hii ni platform kubwa ambayo amewafungulia watu wengi sana. Na naamini hata mimi binafsi nilivyokuja na ninavyoondoka ni tofauti. Nimejifunza vitu vingi, nimemsikia Aunty Mazda pale alivyokuwa anaongea. Nimeondoka na kitu na ninajua kabisa nikienda kukifanyia kazi basi nitakuwa zaidi ya hapa.
Sawa, wakati mnaingia hapa sisi tukajiuliza, kwa sababu miaka na miaka sasa hivi Lulu Diva na Khan Mbarouk mna mahusiano na watu wanatambua hivyo. Amevunja hiyo kauli hapa, amesema ni marafiki, mmesapotiana kwa muda mrefu.
Kabisa.
Wakati mnaingia hapa tulikuwa tunasema Ramadhani tena tunaingia pamoja. Sasa hivi mmetuambia ndugu, mnatuchanganya jamani.
Sasa jamani, sisi ni ndugu. Kwanza undugu wetu unaanza kwanza, sisi ni watoto wa Kiislamu wote. Na Waislamu wote ni ndugu.
Muslim akhu Muslim, ndugu.
Alafu kija pia na sisi tunavyoishi mimi na yeye, huyu ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Lakini yeye ni Muislamu huyu, ana mke nadhani, lakini Waislamu wanasema
Unamuongelea yeye. Sema
si mimi namuongelea kanisa sababu sinajua.
Ngoja nikwambie kitu. I'm a Muslim.
Mmeniuliza mie.
Dini yangu inaruhusu wake wanne.
Lulu, malizia, ulikuwa unataka kusema?
Ikiwa hapo na mimi nikiwa na nafasi, labda nafasi haijajaa. Mkini nikiona kwamba Kani nimeridhika, why not?
kana nafasi yake ipo.
Kani
Na Khan kwako?
Why not? Why not?
Lulu Diva Juma Lokole amepost, nafikiri itakuwa umeiona, amesema Lulu Diva ameharibu kwa Whozu na Wema, amerudi kwa Khan Mbarouk.
Sasa mimi nitakuwa nimeharibu nini? Sasa hilo swali si langu, hilo ni la Juma. Maana binafsi yangu sijui, mimi ninachokijua leo ni mambo ya Huba Huru. Hayo aliyoongea Juma, tumwachie Juma, tukimtafuta Juma tutamuuliza kiundani zaidi alikuwa anamaanisha nini, alikuwa anasemea nini. Lakini kwa leo ukiniuliza sana, ninachokifahamu ni kuhusiana na Huba Huru na Bwana Khan Mbarouk hapa.
Okay, Lulu pamoja na Khan, tokea mmeanza kuongea hapa, Khan amesema kwamba nyie ni marafiki kwa muda kama miaka 5.
Sana, sana.
So najaribu kujiuliza hapa, kipindi mitandao inaandika kwamba Lulu na Khan ni wapenzi, wewe ulikuwa na mpenzi wako na huyu ana familia na ana mke, pengine haikuwahi kuleta shida kwenye ndoa zenu?
Hakuna upuuzi kwa sababu Lulu anafahamika nyumbani kwangu. Mke wangu anamjua Lulu, watoto wangu wanamjua Lulu Diva. So why mke wangu aanze kufikiria hicho kitu? Lakini pia wivu lazima awe nayo yule mke. Na huyu hiki chuma si unakiona? Chuma chuma kweli. Na mimi mwana vitu vipo. Alhamdulillah. Sasa kwa nini?
Kuna ndugu pengine labda upande wa kikeni huko hawajui kabla kama mnafanya labda attention ya kitu fulani au ilikuwa au simu ilikuwa ziti.
Nyumbani tunaondoka sasa hivi. Nyumbani tunapeleka ugali, mimi ndo baba na hii ndio kazi yangu. Asanteni.
Sasa kidogo la kumalizia, naomba kumalizia.
Nimemaliza.
Kidogo tukani.
Mameni nakumalizia mameni.
Kidogo tu.
Malizia tusikie hao kwa wanamalizia. Malizia mameni. Kumalizia lipi?